Mambo vipi? Naitwa Mwalimu Victor Ramadhan Kalinga. Karibu sana kwenye darasa letu la kujifunza namna ya kufanya graphic designing kwa kutumia simu. Twende moja kwa moja kwenye app yetu ya PixelLab, alafu nitakwambia siku ya leo tunakwenda kufanya kitu gani. App yetu imefunguka namna hiyo. Siku ya leo bwana, tunakwenda kujifunza namna ya kuandaa nembo. Nembo inaweza ikatumika kumtambulisha mtu, nembo inaweza ikatumika kutambulisha kampuni, nembo inaweza ikatumika kutambulisha taasisi, nembo inaweza ikatumika kutambulisha kikundi. Sasa siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kuandaa nembo kupitia nembo ya shule ya msingi. Karibu darasani uweze kuona hatua kwa hatua ni vitu gani vinahitajika, ni vitu gani ni muhimu kuvifanya, ni vitu gani ni muhimu kuvizingatia. Awali ya yote nitatoa neno new text, na jambo la pili nitakwenda kwenye kubadili background. Nitatumia background ya rangi ili uweze kuona kila kitu ambacho nitakuwa ninakifanya. Nitatengeneza rangi, labda tuseme rangi nyekundu kama hivyo. Nitahitaji nyekundu ambayo imekolea sana kama hivyo. Kisha baada ya hapo nitakwenda kuanza moja kwa moja mchakato wa maandalizi ya kile ninachokihitaji kwenye nembo yangu. Nitakwenda kwenye maumbo, kisha nitachukua umbo duara kama hivyo, nitaliweka katikati, nitalikadiria hapo likae katikati namna hiyo, na hapo namna hiyo. Umbo letu lipo katikati, kisha umbo hilo hilo nitalitengeneza mara mbili. Nitalikopi kama hivyo, kisha nitaliongezea ukubwa liwe kubwa kuzidi lile umbo ambalo lipo ambalo lilitangulia. Hili nalo pia nitalikadiria, nitaliweka katikati, na hapo pia nitaliweka katikati. Hivyo ni vipengele muhimu sana kwa sababu vitafanya kazi yako iweze kuwa vizuri, iweze kuwa imeendana na vipimo, kwamba inakuwa haijazidi kushoto wala kulia, chini wala juu. Baada ya kuchukua hilo umbo kubwa nitaliweka nyuma, lakini maumbo yote yana rangi moja nyeupe, ina maana hatutaweza kutofautisha kwamba kipi ni kipi. Sasa baada ya kuona, baada ya kuweka maumbo hivyo, ilo umbo langu kubwa nitalibadili rangi yake, nitalipa rangi ya blue sawa sawa. Na baada ya kulipa rangi ya blue, nimeona kuna kitu ambacho ninahitaji kukiongeza. Nahitaji kuongeza huu mstari uwe mnene kidogo sawa sawa, lakini pia hii nembo yetu nahitaji isogee hapo juu sawa sawa. Baada ya kusogeza hapo juu, lakini pia ile umbo dogo nalo nitalisogeza hapo juu. Sasa kwa kuwa upande huo siwezi kukadiria vipimo vyake vitakuwaje, nitasogeza, siwezi kunani kutumia vipimo vya app kukadiria ikae katikati au wapi, kwa maana hiyo nitatumia tu akili yangu sawa. Lakini pia ili umbo kubwa nitaliwekea mstari mweupe nje ili tuweze kuelewa kile ambacho tunafanyaje, tunakifanya. Huu mstari mweupe nitauongeza kuwa namba 3. Kwenye app yetu unaitwa stroke. Nitaweka tiki namna hiyo. Baada ya kuweka hivyo, nitakuja kuingiza maneno ambayo ninataka yawepo kwenye hilo duara. Nitaweka new text, kisha nita type maneno yangu Mapambano Primary School kama hivyo. Baada ya kuweka maneno yangu, nitakwenda nitachagua mwandiko. Mwandiko wangu kwa siku ya leo nitatumia Abril Fat Face Regular kama hivyo, kwa sababu ni mwandiko ambao upo official na unapendeza kama utatumika hapa. Nitapindisha maneno yangu kama utakuwa umeangalia vizuri hapo, nimetumia kipengele cha kucurve kwa maana ya kupindisha sawa sawa. Lakini baada ya kupindisha hayo maneno, kutokana na shape ya maneno, maneno yapo karibu karibu sana, nitatumia kipengele cha kufanya spacing sawa sawa. Kwa space nitafanya sio spacing ya letters bali ni spacing ya words by words kama hivyo. Nataka maneno yangu yasambae kama hivyo. Baada ya kuyaweka hivyo sawa, nitayaongeza ukubwa kidogo. Nitaongeza ukubwa kidogo. Kitu ambacho kinasumbua kwenye app yetu ya PixelLab au ndo kimewekewa uwezo mdogo ni kwenye kucurve maandishi. Na maana ukienda mpaka mwisho kama hapo, point yetu inakwenda 100 mwisho. Unaona, kwa maana ukifika hapo inabidi hapo iwe mwisho, kwa maana kwamba kama haijakaa vizuri inabidi basi urudi kwenye kupunguza ukubwa wa maandishi yako ili yapinde vizuri kuendana na huo mduara. Sawa sawa. Nitasogeza hivyo, inasoma hivyo vizuri, kisha nitakopi haya maandishi kuandika kitu fulani hapo chini. Nitaandika labda PO Box 334, labda Ilala Dar es Salaam, Ilala Dar es Salaam, Ilala Dar es Salaam. Sawa sawa. Ilala DSM. Sasa maandishi yangu nataka niyaweke hapo chini, lakini yenyewe yamepinda kutokea juu. Kwa maana nitayapindisha kinyume ili yaweze kupindia, yapinde kwa mtindo huo. Maandishi yangu yanakaa kama hivyo. Nitayapindisha tena, nitasogeza. Lakini haya maandishi tunaona yanasogea sasa, yanataka kulisogelea lile neno la pale juu, kitu ambacho kwangu naona si kizuri. Kwa nitapunguza hizo space nilizokuwa nimeziweka, nitaziua kwa maana ya kuirejesha kuwa na nini, na shape yake halisi kama hivyo. Baada ya hapo nitarudi kwenye kupindisha kama hivyo, nitaseti sasa ili ikae ipendeze sawa sawa. Labda niweke hivyo, ndio nikiweka hivyo naona inakaa sawa. Nitakuja hapa nitaweka hivyo, kitu kizuri kabisa. Baada ya hapo nitakuja kwenye kuweka kauli mbiu hapo chini, sawa sawa. Nitakuja kwenye kuweka kauli mbiu hapo chini. Hapa naona kama kidogo kuna kupinda kidogo, hapo nadhani iko sawa sasa. Kauli mbiu hapo chini. Kwenye kauli mbiu ninahitaji kupata ribbon. Ribbon ninakwenda kuipata kwenye upande wa gallery yangu, kwa sababu nilidownload muda mrefu. Kwa maana hiyo wewe kama pia utataka kudownload basi una search neno kwa maana ya ribbon, au utaandika curved ribbon kwa ajili ya kuipata ribbon ambayo imepinda au ambayo unaitaka wewe. Kwa siku ya leo mimi nadhani nitumie ribbon hii hapa, sawa sawa. Nitatumia ribbon hiyo hapo, lakini ribbon yangu niliyoichagua kwa bahati mbaya ina kasoro, ina background ambapo itanifanya kazi yangu iwe ngumu kidogo. Kwa hiyo background hii nitaitoa hapa hapa bila kutumia app ya nje ya kutoa background. Nitaweka hivyo kisha nitaitoa, alafu nitaiset background yangu kwa vile ninavyotaka. Sasa nitaifanya kuwa hivyo. Baada ya kuifanya kuwa hivyo, nitaiweka hapo, nitaisogeza hapo, nitaisogeza hapo, nitaisogeza hapo kama inavyotakiwa, nitaisogeza hapo, kisha nitaibadili rangi. Ribbon yangu ambayo imekaa hapo nitaibadili rangi na yenyewe ina rangi ya blue, sawa sawa. Blue hii nayo tuiweke stroke ili tuweze kuiona vizuri, sawa sawa. Blue hii tunaiwekea stroke ili tuweze kuiona vizuri. Hapo chini tunaandika labda elimu ndio urithi wetu. Elimu, tuandike elimu ni urithi bora. Elimu ndio urithi bora, ndio urithi bora. Neno urithi nitaliweka sawa, elimu ndio urithi bora. Nitakuja nitaliweka hapa neno langu elimu ndio urithi bora. Nitalitafutia maandishi ya kulifaa neno hilo, labda nitumie Roboto condensed regular, hiyo nadhani imekaa vizuri kidogo. Nalo neno langu nitalipindisha sawa sawa, ili liendane na hiyo hapa ribbon yangu jinsi ilivyokaa. Talipindisha kwa mbali namna hiyo, talipindisha kwa mbali namna hiyo, kisha nitakuja kuweka sawa hapo kwa kulipandisha neno hili juu, sawa sawa. Elimu ndiyo urithi bora, elimu ndiyo urithi bora. Ribbon yangu pia nitaiweka katikati ili iweze kuwa katikati namna hiyo. Elimu ndio urithi bora. Baada ya hapo nitakuja kuweka vitu vya ndani. Hapo panahitajika kitu kama vile mpira kuwakilisha michezo, kitu kama vile kitabu kuwakilisha elimu, kitu kama vile kalamu kwa maana ya penseli au peni kuwakilisha kwamba kuna kitu fulani kinafanyika katika taasisi hiyo ya kielimu. Nitakuja hapa, nitakuja kuangalia kama nina penseli ama nina kitabu ili niweze kukitumia. Kwenye simu yangu naonekana kama ninachukua mchakato mrefu sana kwenda kutafuta vitu. Hiyo ni kwa sababu ya simu yangu na wala haihusiani na app. Nimeipata penseli kama hivyo, nitaiweka penseli yangu hapo au penseli yangu nitaiweka hivyo, kisha nitaiweka hapo chini. Sawa sawa.
Penseli pia, ili uweze kupata penseli kama hii labda ambayo haina background kabisa, andika tu pencil clip art PNG. Nitakwenda kufuata tena kitu kingine kwenye gallery yangu, kitu kingine kwenye gallery yangu, kitu kingine kwenye gallery yangu kitakuwa nini? Hapa nitatafuta mpira huu hapo. Mpira nao nitauweka hapo juu. Mpira nao nitauweka hapo juu kama hivyo. Nitakwenda nitafata kitabu. Sawa sawa, eh? Nitafuata kitabu, kitabu pia nadhani kipo kwenye vitu ambavyo nimevifuta hivi karibuni. Kitabu, nina kitabu cha kwanza hapo juu, lakini nahitaji nitumie kitabu kingine. Kitabu kingine ni hicho hapo. Nitachukua kitabu changu kama hivyo. Nitachukua kitabu changu kama hivyo, kisha nitaweka hapo kitabu changu. Nitatafuta namna, nitatafuta eneo la kuihamishia hiyo penseli. Kitabu changu nitakipa rangi ya ambayo imetawala kwenye logo yetu, kisha penseli nitaitoa huko ambapo ipo. Penseli yangu nitaileta kwanza mbele, kisha nitaisimamisha kama hivyo, kwa maana kwamba nataka pande zote kuu mbili, pande zote mbili kuwe na nini? Na penseli. Sawa sawa, eh? Penseli. Sawa, penseli nitaiweka kushoto, penseli nitaiweka kulia. Sawa sawa, eh? Penseli nitaiweka kushoto, penseli nitaiweka kulia. Kwa namna moja au nyingine tunaona logo yetu imekamilika. Logo yetu imekamilika. Sasa logo ni tofauti na picha nyingine namna ambavyo unazisave. Mara ya kwanza utaisave logo ikiwa kama picha. Naomba nibadilishe ukubwa wa logo yangu, labda niweke 3600 ili isichukue muda, lakini hapana, ngoja tubaki hivi hivi. Nitaisave logo yangu kwanza kama project kamili. Shule logo, shule logo, sawa sawa, shule logo, kumradhi, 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 shule logo. Nitaisave hapo, kisha nitaisave kama picha, logo kama picha, sawa sawa, eh? Kwa ajili ya kumuonesha mteja kwamba logo yako imefikia mpaka hapa. Lakini logo yenyewe ambayo inaweza ikatumika maeneo mbalimbali unaisave pasina background. Kwa unagusa hapo kipengele cha 4 hapo chini, kisha unagusa transparent. Ukisave logo yako kama hivyo, inakuwa ni rahisi kuja kuitumia ama mteja anaweza kwenda kuitumia kwenye maeneo mbalimbali ya kazi zake. Kwa logo yetu imekamilika, na leo tulikuwa tunaangazia tu kitu ambacho ni chepesi, ambacho hakitatuchukulia muda wetu zaidi ya huu ambao umetumika. Na tunaiona logo yetu hapa ikiwa kama picha, lakini tunaiona logo yetu hapa ikiwa haina background. Kwa maana hiyo logo hii tunaweza tukaitumia kwenye vitu mbalimbali. Nikushukuru sana, tukutane tena wasaa mwingine. Ikiwa una jambo lolote, basi usisite kunitafuta kwa nambari za simu ambazo zipo kwenye maelezo ya video hii hapo chini. Usisahau kuwashirikisha marafiki kile ambacho kitakuwa bora kwao, ili sote tuweze kupata elimu hii na kuweza kusonga mbali. Kama unavyojua, graphic designing ni ajira, ukiifanya vizuri na kwa weledi mkubwa itakutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Asante sana na uwe na siku njema.